Kwa ufupi yale aliyoyafanikisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2022. Madarasa mapya 15,000 yamejengwa. Wanafunzi 907,802 wajiunga kidato cha kwanza kwa pamoja. Ada kidato cha tano na cha sita yafutwa. Elimu bure shule ya msingi hadi sekondari. Nyongeza ya mishahara ya wafanyakazi, walimu wakalipwa malimbikizo ya mishahara yao bilioni 117.6. Bilioni 106 zaongezwa kwenye mikopo elimu ya juu kufikia bilioni 570. Royal Tour ikaongeza watalii zaidi ya asilimia 60. Bilioni 954 bajeti ya kilimo, ongezeko zaidi ya mara tatu. Bilioni 150 ruzuku ya mbolea kwa wakulima. Ujenzi wa hospitali za rufaa Katavi, Geita, Njombe, Songwe na Simiyu. Ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya 304. Bima ya afya kwa wote yaanza kufanyiwa kazi. Ujenzi bwawa la Julius Nyerere umefikia asilimia 78. Kigoma ikaunganishwa na umeme wa gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Miradi ya maji zaidi ya 190 kunufaisha mamilioni ya Watanzania. Milioni 10 kwa machinga kila mkoa. SGR inajengwa kwa kasi zaidi kwenda hadi Kigoma. Wow! Kuimarishwa kwa uhusiano wa kimataifa.
Naitwa Frederick Swai. Mimi kwanza nitoe shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuleta miradi mingi ya kimkakati. Tukiona kwamba kwa mfano sisi kanda ya Ziwa tuna miradi mingi sana. Mimi naweza kusema sisi huenda tukawa tumebarikiwa kuliko mikoa mingine. Tukitazama pale Ukerewe tunaona kuna mashule yamejengwa, lakini kuna uwekezaji mkubwa umefanyika pale Ukerewe upande wa hospitali na zahanati, ile zahanati ambayo iko pale kisiwani. Lakini pia tunaona kuna mradi mwingine wa meli ya MV Mwanza ambao mpaka sasa unaendelea vizuri, lakini hivi juzi kati kulikuwa kuna uwekaji kwenye maji kivuko ambacho cha MV Ilemela ambacho kitawasaidia sana wakazi kutoka Ilemela kwenda maeneo mengine ya maji. Lakini pia kitu kingine ambacho namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan ni uendelezaji wa daraja la kivuko cha Busisi hapo Kigongo Feri. Ni daraja ambalo kiukweli kuna vijana asilimia 95 ya wafanyakazi wa pale ni vijana wazawa ambao wamekuwa wakipigana usiku na mchana kwa ajili hiyo. Lakini pia ni mshukuru kwa kuona fursa hizi zinapokuja, basi vijana wamekuwa wakijitokeza kwa wingi. Kwa mfano sisi hapa kwenye mkoa wa Mwanza tuna vijana wengi ambao wapo kwenye sekta ya uvuvi ambao wanafanya uvuvi kwa kutumia vizimba. Kuna fedha nyingi kabisa zimewekwa. Kuna kikundi kimoja kimechukua zaidi ya milioni 50, lakini kingine kimechukua zaidi ya milioni 45 wamewekeza katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Lakini bado kuna fedha nyingi ambazo nadhani mwaka huu mwezi wa 3 ziko tayari kwenye akaunti, tumeambiwa zitaanza kutumika kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mama Samia ni mtu ambaye tunatakiwa tumtazame kwa jicho la pekee sana.
Mimi naitwa George Boniface, ni mwandishi wa habari, niko hapa jijini Mwanza. Upande wa miundombinu kama vile barabara, reli, meli zinazojengwa, kwa mfano iliyoko hapa Ziwa Victoria, daraja lililoko Busisi. Kwa upande wangu rais namuona anafanya vizuri. Wananchi wengi walitegemea kwamba miradi hiyo pengine ingekwama kwa sababu ya mwanzilishi wake kufariki, lakini mawazo yayo yamefutika kwa wananchi. Rais amejitahidi kuendeleza kilichoachwa na mwanzilishi wake. Kwa hiyo kwa hilo tunaomba tu aendelee na juhudi hizo kuimarisha zaidi hizo miundombinu.
Vijana wetu wa bodaboda, kuna watu wamekuja kwa aina tofauti, kwa sababu imekuwa ni ajira ambazo zimerasimishwa na serikali.
Vijana wamependa kujiajiri, kwa tumeona hawa bodaboda pia kuna vikundi wameunda, lakini serikali imewapa mikopo katika vikundi vyao, wameweza kukopa, wanakopa bodaboda na wanarudisha kidogo kidogo. Lakini pia kwa fedha za halmashauri zimekuwa ni fedha nyingi jamani. Huyu mama kwa kweli, kusema ukweli, hata hii anaopiga mwingi naona kama tu yani, asanteni sana.
Naitwa Jamal Abdul Babu, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka mkoa huu wa Mwanza.
Najua una mengi ya kumwelezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hebu tujikite katika jambo moja tu ambalo halijazungumziwa na wanenaji wengine kutoka hapa.
Ni kweli umenipa muda wa kusema jambo moja, pamoja na kwamba kuna mambo mengi katika mkoa wetu mazuri ambayo mimi kama mwanajamii lakini mwenye nafasi ya uongozi katika chama napongeza sana, ni kwamba ule mradi ambao mnakumbuka wa ujenzi wa daraja aliupokea ukiwa kama 30%, sasa hivi uko zaidi ya 55%, reli iko yani yale mambo yote ambayo kwa mfano ujenzi wa stendi zile pokea ikiwa 50% umekamilika 100%. Mambo yote Mwanza yameenda vizuri, lakini kikubwa kama umesema jambo moja niseme, naweza nikalisemea vizuri, ni jambo la sekta ya elimu, huduma za kijamii. Ni ukweli kwamba amefanya mapinduzi makubwa katika huduma za kijamii, hasa hasa ujenzi wa madarasa. Mtakumbuka kwamba mkiangalia kwenye takwimu na kumbukumbu mtaona ujenzi wa madarasa kama 50,000 ya madarasa 20,000 yanaweza yakajengwa kwa muda hata takriban miaka 5. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa muda mfupi tu alipopokea tu pesa za Uviko akazielekeza kwenye sekta ya elimu, alifanya mapinduzi makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika hii nchi. Na kila mmoja ameona ile adha ya wanafunzi kwenda madarasani wakakosa madarasa, wakakosa sehemu ya kukaa na elimu ya bure kutekeleza. Utakumbuka 2016 wakati katika ilani yetu tulipoanza kusema sasa tutatekeleza elimu ya bure. Sasa hii ndio sehemu ya lile zao la elimu ya bure. Wanafunzi ni wengi. Kwa mfano nitakupa mfano wa Nyamagana tu, karibu 15,000 ambao wanaingia sasa sekondari. Wananchi hawajapata shida yoyote, na wananchi sasa wanaona watu vijana wanafunzi wanaenda mashuleni. Kwa hiyo tuna madarasa mengi. Utakumbuka tulipata bilioni 19 milioni 700 ikafika mpaka bilioni 20 na milioni 500. Na mwaka jana tena tumepata bilioni 19 na karibu milioni 600. Jumla karibu bilioni 40.16. Karibu bilioni 40 na milioni 160 kwa ajili tu ya ujenzi wa madarasa. 980, 983, idadi kubwa ya madarasa. Lakini imesimamiwa vizuri na serikali ambayo anaisimamia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na watendaji wote. Pesa ambayo sasa zamani milioni 20 ulikuwa unapata darasa, lakini pesa imesimamiwa vizuri, unapata katika darasa unakuta darasa lina vioo, darasa juu lina gypsum, darasa chini lina tiles, lakini kwenye hiyo milioni 20 ya darasa moja unakuta pia tunapata na madawati, tofauti na ilivyokuwa nyuma. Kwa hiyo hayo ni mapinduzi makubwa ya usimamizi wa zile pesa. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa pesa nyingi katika mkoa wa Mwanza. Lakini mapinduzi hayo utakumbuka katika mkoa wa Mwanza tulikuwa kwenye zile shule kongwe. Kihistoria tulikuwa tuna shule ambazo ziko kwa mfumo wa magorofa, kwa sababu idadi kubwa ya Mwanza na eneo lenyewe tulikuwa nazo karibu tatu: Mwanza Seko, Pamba, pengine na pale Nganza. Lakini sasa hivi kama utaona Nyamagana peke yake zimejengwa karibu mashule kwa mwendo wa gorofa karibu 13. Haijatokea kwenye hii nchi ianze, ameyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yanafanyika zaidi ya gorofa 13 na madarasa karibu 64, mpaka yakamilika yatakuwa karibu madarasa 260. Kwa hiyo hakuna adha, wanafunzi wanaenda kujiunga vizuri, wanasoma vizuri, hakuna kupata shida mara leo mwanafunzi anatakiwa school fees. Ilani inatekelezeka, elimu bure na madarasa ya kutosha. Hilo ndio linafanyika vizuri katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo katika mkoa wa Mwanza tunampongeza sana, kumuombea aendelee kuchapa kazi, na kweli kazi inaendelea kama alivyosema.
Na haya yalikuwa ni kwa ufupi yaliyofanyika chini ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2022. Asante.